Yo, what's up? Hii hapa ni C Digital kutokea CFM Tanzania. Mimi naitwa Noah the Future, Professor Burudani Suleya amekuja kutukabidhi goma lake jipya linaitwa Blue Tick, ilitoka mwaka jana mwishoni mwishoni. So huu hapa mwaka 2024 unaweza kuendelea kuenjoy na inawezekana pia ikawa goma lako rasmi kwa ajili ya msimu wa mapenzi, kwa maana ya Habazito ambayo inakuja 2024. Suleya, tuko na kampeni ya Nipendezeshe Nisome ambao kwenye interview ya Big Fizz umesema unakwenda kuvalisha wanafunzi 10 ambao ni kama 150,000 hivi kama sikosei.
Yeah.
Nataka uniambie, umesema kwamba unafanya kwanza vitu vya kijamii.
Yeah.
Kitu gani ambacho kimekugusa zaidi kuhusiana na vitu vya kijamii kiasi cha kwamba tumekuambia tu issue ya Nipendezeshe Nisome ya wanafunzi, umekuwa mtu mwepesi sana kuchangia hicho kitu?
Kwa sababu mi naamini kwamba sisi ndo tuna jukumu la kuilinda jamii yetu wenyewe.
Yes.
Ni vitu ambavyo huwa navifanya mara kwa mara. Mwaka jana nilikuwa na project ambayo mimi nadili na wanawake tu, lakini kwa sababu ya hii Nipendezeshe Nisome ni kubalance gender, ndio maana nikaamua iwe wanawake mabinti watano na wa kiume watano.
Watano.
So ni part ya maisha yangu ya kila siku. Hata kama nisipokuja kwenye redio hapa kusema au kufanya nini, nikiwa nyumbani, ni vitu ambavyo navifanya kila siku. Kwa hiyo ni part ya jamii yangu na ni part ya ratiba yangu ya maisha. Kwa hiyo nafurahia kuona kama familia yangu ya CFM na yenyewe inafanya kitu ambacho mimi nafanya. Kwa nini nisisupport?
Unafanya muziki at the same time pia unafanya kitu ambacho kinakuingizia kipato tofauti na muziki na issue za kijamii kama ambavyo umesema. Unahisi wasanii ama watu maarufu wanatakiwa kuwa na asilimia ngapi sana za kufanya hizi issue za kijamii ambazo tunasema kama giving back to the society? Kuna wasanii wana pesa, wamepata umaarufu na maisha kutoka kwa watu ambao wanasupport kwa maana na jamii, lakini when it comes to giving back to the society hawafanyi hivyo ambavyo wanafanya. Unahisi nini labda kinatokea kwao?
Sijajua ni nini hasa kinatokea kwao, lakini kwa upande wangu mimi, jamii ndo hao mashabiki zangu. Watu wanaonisikiliza ndo wanatoka kwenye hizi hizi jamii ambazo kila siku tunakuwa tunatafuta namna ya kuweza kuzisaidia ziepukane na changamoto moja au nyingine. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi, connection nilionayo na jamii naihusisha kabisa na connection nilionayo kwenye mziki, kwa sababu wale wale wanaosikiza mziki wangu ndo hao wako kwenye jamii. So sijajua kwa wasanii wengine inakuwa vipi, lakini ukifikiria kimapana zaidi, walaji wetu wa mziki ndio hao watu wenye changamoto za kila siku, lakini pamoja na changamoto zote wanazopitia kwenye maisha hawaachi kutusikiliza. Kwa hiyo kwa nini usiwape asilimia kubwa kwenye kurudisha sehemu ya kile wanachokupa wao?
Umekuwa ukimtumia sana Goa kwenye video zako. Same to Blue Tick ambayo umefanya. Imetoka video fulani kali sana ukilinganisha video nyingine ambazo umeshazifanya. Nini ambacho Goa yuko nacho kutoka kwake ambacho unakiona cha tofauti kutoka kwa madirector wengine ambao kufanya nao kazi Dodoma?
Cha tofauti ni kwamba Goa ni mtu ambaye anajifunza kila siku, haridhiki na kile anachokifanya. Kwa hiyo ni mtu ambaye ananifanya na mimi niwe na imani kwamba kama hiki tumefanya vizuri, na maana kinachofuata tutafanya vizuri zaidi, na amekuwa akiniprove right kwamba kila siku kuna ukuaji na uona kwake na kuna ukuaji na uona kwangu. Sio kama kuna ma director wengine hawafanyi vizuri, lakini ni mtu ambaye pia tuna connection nzuri sana. Naweza nikampa nyimbo yangu akaisikiliza akaleta mawazo ambayo na mimi nilikuwa nayawaza, tukabadilisha tu kidogo. Kwa hiyo ni mtu ambaye tumeconnect kwa haraka zaidi na ni mtu ambaye ana uchungu na kazi yake, so ananifanya nivutiwe kufanya kazi naye.
Una familia nyingine ambayo mimi najua vijana kama wawili hivi wanaimba, kuna mwingine anapiga gitaa, lakini sio watu tunawaona kwenye kuwaona tu wakiwa nyuma ya Suleya mara nyingi wakiwa labda mnaenda sehemu na vitu kaa hizo na vitu kama hivyo. Utamani kuwaona na wenyewe wakiwa miongoni mwa watu ambao tukimtaja Suleya tutamtaja fulani na wote wanatoka kwenye familia moja kama Ali na Abdu hivi.
Natamani, lakini kila kitu kina wakati wake. Wao wako kwenye process, bado ni vijana wadogo, wako kwenye process ya kujitafuta kimaisha. So muziki ni kitu ambacho wanapenda na kipo kwenye damu na wanafanya vizuri. So na hisi ni swala la muda tu. Watakapoona sasa tuko tayari kufanya hii kitu serious watafanya, lakini I will always have their back. Mimi nipo hapa kwa ajili yao.
Thank you. Unyama.
Unyama ni mwingi sana.